Sema hivi, wewe ni tajiri
Nazoloba
sababu uko na pumzi ya uzima. Mtu mwenye amekufa, hata kama ameacha mamilioni, ameacha utajiri ya namna gani, sababu ashakufa, ule hatuwezi kumhesabia tena kama tajiri. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, hata kama unapitia shida namna gani,
yango nalingi nayebisa yo, même si ozolekela problème ya ndenge nini,
sababu tu una pumzi ya uzima,
mais lokola oza na souffle de vie,
jua kwamba uko na utajiri mkubwa sana.
yeba ke ozali riche.
Haleluya. Sababu ya pili kwa nini nakwambia uko tajiri,
Eloko ya mibale, pourquoi nalobi oza riche,
wewe mwenye uko hapa na wewe mwenye unatuangalia kwenye mitandao,
yo oza awa mpe ozokomona biso na baréseaux sociaux,
ni sababu uko na nafasi ya kuamua kupata uzima wa milele.
parce que yo oponi kokota bisika okoki kozwa vie ya bomoi.
Uko na ile opportunity ya kuamua kwamba leo mimi naamua kufuata Yesu ili nipate uzima wa milele.
Oza na opportunité ya kodécider mpona koluka vie éternelle.
Ule mtu mwenye alikufa na hajaamua kumfuata Yesu,
Moto oyo akufaki mpe azwaki décision ya kondimela Yesu te,
yani yeye atapotea milele,
ye akobunga éternellement,
ataangamia milele.
akosouffrir éternellement.
Lakini mimi na wewe ambao tungali leo
Mais ngai na yo oyo toza lelo,
tuko na opportunity ya kuamua kwa ajili ya uzima ya milele.
tozali na chance ya kodécider mpo na vie éternelle.
Tuko na nafasi ya kuishi hapa duniani vizuri,
Toza na bisika ya kovivre na mokili oyo malamu,
lakini pia tuko na opportunity ya kuamua kuishi vizuri wakati tutatoka kwenye hii maisha ya dunia.
toza mpe na chance ya kodécider kovivre éternellement na lola.
Kwa hiyo ndio maana mimi nakuambia kwamba wewe uko tajiri tena.
Yango nalobi ozali riche.
Haleluya. Kwa nini? Sababu ya tatu mimi nasema uko tajiri,
Troisième point, pourquoi nalobi oza riche?
sababu uko na watu. Mungu amekupatia watu.
Parce que yo oza na bato.
Unajua kukuwa na watu
Oyebi kozala na bato ezali richesse.
ni utajiri. Uko na familia, uko na mtu anaweza kuita papa,
Oza na famille, oza na mutu oyo akoki kobenga yo papa, oza na mutu akoki kobenga yo mama,
uko na mtu anaweza kukuita mama, uko na mtu anaweza kukuita my pastor,
oza na mutu akoki kobenga yo pasteur na ngai,
uko na mtu anaweza kukuita rafiki yangu,
oza na mutu akoki kobenga yo ami na ngai,
uko na mtu anaweza kukuita jirani yangu.
oza na mutu akoki kobenga yo voisin na ngai.
Sikia, kuwa na watu ni utajiri mkubwa sana.
Bien-aimé, yoka, kozala na bato ezali richesse monene.
Haleluya.
Amen.
Imagine tu mtu ambaye unaishi peke yako,
Yeba ke so oza, imagine so oza yo moko, ozovivre yo moko,
hauna hata mtu anakutumiaga hata message ya kusema habari yako.
oza ata na moto te apesaka yo mbote,
Ule ni mtu wa huzuni sana.
wana azali le plus malheureux.
Hata kama anaweza kuwa na utajiri, hata kama anaweza kuwa na pesa, lakini ukikosa watu, ile pesa zitakusumbua.
Même si aza na biloko ebele, même si aza na mbongo ebele, mais soki ozangi bato, mbongo wana ekozala malheur epa na yo, eza na bénéfice moko te pa moto.
Haina faida kwa mtu. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana utaona watajiri wana mapesa,
Yango okomona bariche bo baza bambongo, mais aboyi mwasi na ye,
lakini amedivorce, anaishi peke yake.
azokovivre ye moko, mpo ntango mbongo eli ebolamu,
Wakati utamu ya pesa ni wakati uko na mtu mwenye mnashirikiana naye, mnashare naye maisha.
bolamu ya mbongo eza ntango oza na moto oyo bozali kolia yango yo na ye.
Ni wakati unaweza ambia rafiki yako twende restaurant, twende kula.
Ntango okoki koyebisa moto tokende restaurant, tokende kolia,
Unaambia mke wako twende Dubai, twende kula maisha.
oyebisi mwasi na yo tokende kolia vie.
Sasa ukuwe na vyote alafu hauna hata mtu mwenye mnachekaga naye,
Oza na mbongo, mais oza na moto bokabolaka yo na ye te, ezali malheur.
ni huzuni sana. Wewe uko pale, uko mama na kuona uko na mtoto,
Yo namoni oza mama, oza na mwana
huu ndugu yako mwenye amekaa pembeni yako ni ndugu yako.
oyo aza pembeni na yo, aza ndeko na yo.
Ni utajiri mkubwa sana kuwa na watu.
Wana eza richesse kozala na bato.
Sema tena, mimi niko tajiri.
Loba lisusu, naza riche.
Haleluya. Unajua wakati Mungu ametukusanya hivi kanisani,
Oyebi ntango Nzambe asali biso tozala ensemble boye na église,
kila mtu amezaliwa kwenye nyumba ya baba yake.
moto na moto abotami na ndako na bango, moto na moto aza na ekolo na ye, mais richesse ya monene toza nango
Kila mtu ni kabila yake. Lakini utajiri mkubwa sana, sababu kati hapa kanisani sisi wote tunakuwa familia moja.
po kati na église toza famille moko.
Nikikuona hapo naona dada yangu katika Kristo, naona kaka yangu katika Kristo.
So namoni yo ma sœur dans le Seigneur, namoni yo mon frère dans le Seigneur.
Kwa hiyo mimi nafurahi sababu niko na utajiri mkubwa sana kuwa na wewe.
Wana naza na esengo mpo naza na richesse komona yo.
Salimia ule jirani yako, mwambie mimi nafurahi sana sababu wewe uko utajiri wangu.
Pesa ndeko na yo mbote, yebisa yo nasepeli mingi mpo oza richesse na ngai.
Mwambie wewe ni utajiri wangu.
Yo oza richesse na ngai. Yo oza richesse na ngai.
Haleluya. Haleluya.
Yo oza richesse na ngai.
Amen, amen.
Amen.
Sababu ya nne ya utajiri,
Quatrième point oyo yo oza riche,
sababu bado una ndoto.
Seke oza nano na ndoto,
Haleluya. Una maono.
oza nano na vision.
Unajua mtu mwenye uko na mipango,
Oyebi motu aza ba projet,
ungali na maono kusema kwamba kesho nitafanya hiki.
oza nano na vision ya koloba lobi na kosala boye,
Ungali na maono ya kujenga nyumba.
oza na vision ya kotonga ndako,
Mwingine hapa ni kijana, ungali na vision ya kuoa au kuolewa.
oza jeune, oza na vision ya kobala to kobalama, oza na vision ya kovoyager un jour,
Uko na vision ya kusafiri siku moja. Uko na vision ya kufungua company fulani.
oza na vision ya kofongola compagnie songolo,
Uko na vision ya kutumikia Mungu.
oza na vision ya kosalela Nzambe.
Yaani kama ungali na ndoto,
Soki oza nano na ndoto,
kama ungali na vitu vyenye unatamani ufanye,
soki oza nano na bitu ozokolinga osala,
ujue ya kwamba ungali na utajiri.
yeba ke oza na richesse,
Sababu ile maono uko nayo,
parce que vision oyo oza nango, Nzambe na yo akokokisa yango.
Mungu wako ataitimiza. Mtu mwenye hana maono, mtu mwenye haunaga tena projet, yani hauna sababu ya kuishi.
Mutu oyo aza na vision te, mutu oyo aza su na projet te, donc aza lisusu na besoin ya kovivre te.
We ni mtu wa kufa.
Yo oza déjà mort, oza moto ya kokufa.
Haleluya. Sasa unaishi nini? Unaishi nini? Unakosome energy ya nini?
Pourquoi ozo vivre, ozo consommer énergie ya pamba?
Unapumua pumzi ya nini wakati hauna maono?
Pourquoi ozopema mpe oza na vision te?
Hauna maono ya kutumikia Mungu.
Oza na vision ya kosalela Nzambe te, oza na vision ya koprêcher évangile te, oza na vision ya kosonga bato te,
Hauna maono ya kuhubiri Injili. Hauna maono ya kusaidia watu. Hauna maono ya kufanya biashara.
oza na vision ya kosala commerce te.
Uko huko tu, uko tu.
Oza kaka kozala kaka kozala kaka te, kozala kaka kozala te.
Hatutaki watu wa kukua tu. Lakini mimi naamini kila mtu mwenye uko hapa
Me naza kondima mutu nyonso aza oza na vision songolo,
ya kwamba uko na projet fulani pale. Na hiyo ndo sababu ya kuendelea kuishi kwako.
mpe wana nde but ya yo kocontinuer kovivre.
Na mimi nakutia moyo na kuambia uendelee kuwa na mavizio kubwa kubwa.
Nga mpe nazo koencourager yo, nazokoyebisa ocontinuer kozala na bavision ya minene.
Panga maono ya sekanta.
Zala na bavision ya ba 50 ans,
Sababu ile ndio itafanya uishi hata sekanta zenye zinakuja mbele yako.
mpo yango nde kosala ovivre encore 50 ans, mpo oza na vision ya 50 ans.
Amen. Mtu mwenye maono apigie Yesu makofi.
Betela Yesu maboko.
Mwenye maono, mwenye vision, mwenye unasema si afanya kitu, si afanya kitu, si apata kitu.
Moto aza na vision oyo ayebi ke nasali nano eloko te, nano eloko te, nazwi nano eloko te,
Niko na maono ya kufanya vitu,
naza na vision ya kosala eloko, naza na vision ya kozwa biloko, naza na vision ya kotunga pentelo, naza na vision ya koprêcher évangile mosika, naza na vision ya kokoma Chine na prêcher évangile kuna epa baarabe na prêcher baba, naza na vision ya kokende kuna.
niko na maono ya kupata vitu, niko na maono ya kujenga kanisa, niko na maono ya kuhubiri injili Iraki, kule Shine kwenye hakuna Ukristo, kule kwa Waarabu, kule kwenye hakuna Bible. Niko na maono ya kuenda kule. Ujue kwamba ile ni utajiri mkubwa sana.
Wana eza richesse.
Haleluya. Unajua kenye kilifanya Yusufu hakukufa
Oyebi eloko esala Joseph akufa te?
wakati walimtupa kwenye shimo,
Ntango babwakaki ye na libulu,
wakati wanamfunga gerezani, ni sababu alikuwa na ndoto.
ntango bakangi ye na prison, c'est parce que azalaki na ndoto.
Kama haijatimia huwezi kufa.
Ntango ndoto wana ekokisami nano te, okoki kokufa te,
Haleluya. Hauwezi toka duniani
okoki kobima na mokili oyo te ntango nano ndoto na yo esili te.
kama ndoto yako haijatimia. Inawezekana unapitia mashida fulani hapa,
Ekoki kolekela, ozolekela baproblème songolo,
lakini nataka nikuambie ile ndoto yako
me nalingi nayebisa yo, ndoto na yo wana ezozela yo liboso.
iko na kusubiri kule mbele. Utimilifu wa maono yako
Kokokisama ya vision na yo eza liboso na yo, ezozela yo.
iko hapo mbele, iko na kusubiri. Inawezekana ni kesho, inawezekana ni mwezi ya kesho, inawezekana ni mwaka kesho, inawezekana ni baada ya miaka 10, lakini ile maono yako
Ekoki kozala lobi, ekoki kozala après mois ya lobi, ekoki kozala année prochaine, ekoki kozala après 10 ans, mais vision na yo
hautakufa kama haijatimia.
okokufa te soki ekokisami te.
Haleluya, haleluya.
Amen.